Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, na wakaribisheni katika somo la leo, nikiwa na matumaini kwamba tutaendelea vizuri. Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutulinda. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tutapata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ya 17, tutasoma mstari wa 12 hadi 16. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho. Mwanangu na mimi tule kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope. Nenda ukafanya kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo. Kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, asema hivi: unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponyesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio, na wakaribisheni kwenye somo la leo. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba unga haukupunguka wala mafuta kwenye chupa hayakwisha, kulingana na neno ambalo Mungu alikuwa amemwambia Eliya aseme. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi. Nashukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Somo letu la leo linaongea juu ya ukarimu na juu ya kuongezeka. Ukarimu unaofanya uongezeke. Ukarimu unaofanya mikono zako, mifuko yako, unga yako, mafuta yako yasiishe, hasa kwenye msimu wa njaa, kwenye msimu wa kiangazi, mpaka Mungu atakaponyesha mvua. Mpaka Mungu Atakaponyesha nini? Mvua. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa mkarimu hasa kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neema ya kuongezeka, neema ya kuongezekewa baraka katika mikono zako inaambatana na watu ambao ama na mtu ambaye amekuwa mkarimu katika maisha yake. Tusipokuwa wakarimu, mimi na wewe sisi, tusipokuwa wakarimu, kile ambacho kiko katika mikononi mwetu tutakitumia, kitaisha, na hivyo ndio tutakuwa tunaisha na tunaendelea kuisha. Lakini unapokuwa mkarimu, Mungu hubariki mikono zako na kile ambacho umekuwa mkarimu nacho kinaongezeka katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kinaongezeka. Hayo ndio tunaenda kujifunza kwenye somo letu la siku ya leo. Neema ya kuongezeka. Neema ya kuongezeka hutendeka katika mikono ambayo ni mikarimu. Neema ya kuongezeka hutendeka katika mikono ambayo ni nini? Ni mikarimu. Na pia unapokuwa mkarimu inaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye uko na imani na uko na matumaini kwake Mwenyezi Mungu kwamba hata nikikuwa mkarimu na hiki ambacho unafikiria ndio cha mwisho, kuna vile Mungu atafungua njia, kuna vile Mungu ataleta baraka nyingi katika mikononi mwako, kuna vile Mungu atafanya jambo fulani ambalo litafanya kile ambacho ulikuwa unafikiria kinaisha kikaongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kikaongezeke. Kikafanya nini? Kikaongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, tukianza mwanzo kidogo, hiyo sura 17, kianza mstari wa 8, inasema hivi: hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Eliya ni nabii wake Mwenyezi Mungu. Lakini saa hizi yuko katika wakati mgumu kwa sababu ya unabii aliotoa na kusimamisha mvua, kufunga wingu, anatafutwa. Sasa nabii Eliya anapitia kwa wakati mgumu, na vile anapitia kwa wakati mgumu, Mungu lazima amtengenezee mazingira. Mungu lazima amkutanisha na watu wazuri ambao watasupport maisha yake ili aendelee kufanya kazi ya unabii. Ndiyo maana neno lake Mwenyezi Mungu linasema kwamba neno lake lilimwijia Eliya ikamwambia, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko, nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Yaani hata huyu nabii anapotoka na kwenda huko ambako hata hajui, Mungu amemwamuru tayari. Amemwamuru mwanamke ambaye ni mjane. Kumbuka, unaposema mjane Tayari ni mtu ambaye yuko na mapungufu, amempoteza mume wake, lakini Mungu anasema ni yeye ndio atamlisha nani? Atampa chakula nani? Eliya. Eliya akalitii neno lake Mwenyezi Mungu. Na Mungu akiwa ameamurisha mtu akubariki, akusaidie, mwenyewe anafanya mipango. Ndio maana alimkutanisha Eliya na huyu mwanamke. Alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Mwanamke amesimama na ukweli wake. Ukweli wake. Mara nyingi watu watakuambia, Father, sina, sina, ila hali vitu zimejaa kwa nyumba, pesa zimejaa kwa account, mali, vyakula vimejaa kwenye gala, kibanda cha kuku zimejaa ziko huko. Nakwambia Father, sina. Lakini huyu alisema ukweli wake mbele ya nabii. Na akaongeza kwamba nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakula chakula tupate nguvu za kuendelea kuishi. Na umesikia vile huyu mama mjane amesema, wamebakisha unga kidogo na mafuta kidogo, kwamba atapika ili yeye na mwanaye wale kisha wafe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatukuli ili tufe. Lakini unaposikia huyu mama anasema kwamba watakula kisha wafe, inamaanisha kwamba hatuna matumaini ya chakula kingine. Hatuna matumaini ya kupata kitu kingine mahali popote. Na vile nchi iko, kuna kiangazi, kuna njaa, hakuna mvua, hakuna chakula. Haya ndio matumaini yetu. Hii unga kidogo ambayo tuko nayo ndio matumaini yetu. Baadaye hatuna cha kufanya, ni kungoja kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, kuna wakati tunafika mwisho, unaona hiki ambacho niko nacho ndio mbele na mwisho. Nikishakula hiki, mimi na mwanangu, mimi na watoto wangu tutakufa, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kupata, hatuna mahali pengine pa kupata chochote. Lakini Mungu wetu wa miujiza, Mungu wetu wa miujiza anaenda kubadilisha mambo hayo. Amina, atakubadilishia. Usikata tamaa, usifikirie kwamba umefika mwisho, usifikirie kwamba kile ambacho umebaki nacho kwenye mkono kweli ni kidogo, utakula na ufe. Hapana, unaenda kuishi. Mungu huyu ambaye amesimama mbele yako, huyu na Eliya ambaye amesimama mbele yako, utakachofanya na yeye kinaenda kubadilisha store yako. Utakachofanya na yeye Kinaenda kubadilisha chupa yako ya unga na ya mafuta. Neema ya kuongezeka, niliwaambia na narudia, hutendeka kwa mikono ambazo ni mikarimu. Ni mikarimu. Sasa usifikirie kuna kufa, tunaenda kuishi. Wewe mtumainie Mungu na tenda jinsi nabii amesema. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kwenye haya maneno mambo imeanza kubadilika, kwamba wewe nitengenezee andazi kwanza uniletee, alafu uendelee utengeneze yako na mwanao. Kwani unga itakuwa imetoka wapi? Na alikuwa amesema kwamba unga ambayo imebaki ni kidogo na mafuta kidogo. Unga ni kidogo na mafuta nini? Kidogo. Kwani vitu zingine zimetoka, mafuta mengine ambayo ataendelea kutengenezea mtoto wake yatatoka wapi? Yatatoka wapi? Neno la imani na kumtumainia Mungu litaenda kubadilisha kila kitu. Litabadilisha kila kitu. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha. Ndio Mungu anasema kwamba unga ulioko chunguni mwako, mafuta ilikuwa kwenye chupa hayatakwisha, mpaka hapo Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu nitakaponyesha mvua nchini. Hakuna mvua, kuna kiangazi. Kumbe ndio uweze kupita kwenye hali ngumu ya kiangazi, kwenye njaa, kwenye vitu vingi. Kuwa mkarimu kwa wale ambao Mungu analeta mbele yako, kwa sababu amekuamuru. Kwa hiyo kidogo ambayo uko nayo, uweze kulisha hawa nabii, uweze kubadilisha maisha yao, ndio wewe ukabarikiwe, ndio wewe ukakutana na neema zake Mwenyezi Mungu, ndio wewe ukakutana na mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, umewahi kuwa katika hali kama hii? Huna mbele wala nyuma, uko na kapesa kadogo, pesa kidogo tu hivi. Ni wakati wa kutoa sadaka. Sasa unaanza kujiuliza kwenye akili zako, nitoe sadaka au niende nyumbani ninunue unga? Hebu mjaribu Mwenyezi Mungu, ambie Mungu, naomba mfuko wangu usije ukapungukiwa, nisikose cha kuwekea watoto wangu kwenye meza. Mimi natoa kwa kazi yako. Jaribu Mwenyezi Mungu na sadaka yako. Jaribu Mwenyezi Mungu na matoleo yako unaposimama na kazi ya Mungu. Jaribu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ameleta huyo mtu mbele yako. Mtu amekuja kwako na njaa, au ni kusaidia kazi ya Mungu, ni kusaidia padri, ni kutoa sadaka kanisani, kusimama na miradi na mipango ya kanisani.
Na unapojiona mwenyewe, unapoangalia kile ambacho uko nacho kwenye store, ni hicho tu ambacho umeshika kwenye mikono. Hauna kitu kingine ambacho kimebaki nyuma au umeweka kando. Lakini Mungu anasema hicho ndio utatoa. Toa ndio kisiishe. Yaani unasikia hesabu ya Mwenyezi Mungu, ukitoa hakiishi, ukikataa kutoa kinaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Umewahi kuwa katika hali kama hiyo? Unaanza kujiuliza, je, nitoe au nilipie mtoto wangu karo au ninunue chakula? Hebu mjaribu Mwenyezi Mungu na kile ambacho ni kidogo kiombee, mwambie kweli ni hiki tu. Ni Mungu amemtuma huyo padri, ni Mungu amemtuma huyo mtu ambaye uko na shida mbele yako. Mungu anataka ukasimame na yeye. Mungu ni Mungu anakujaribu ajue, je, unamtumainia Mwenyezi Mungu? Je, umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu sisi wote tunataka mambo yaongezeke katika mikononi mwetu. Tunataka fedha ziongezeke, tunataka chakula kiongezeke kwenye ghala, tunataka mambo yaongezeke, lakini hatutaki kusimama na kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutaki kusimama na kazi ya Mungu. Tunataka ulinzi wa kazi ya Mungu. Tunaomba ulinzi kwamba Mungu nilinde, lakini hatuwezi simama na yeye. Shida iko wapi? Alafu hapo tunaendelea kupungukiwa kabisa, kwa sababu tukimjaribu tu Mwenyezi Mungu, tukisimama hivi na Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwenyewe anajua hata wakati wa kiangazi utaendelea kuwa na chakula. Amina. Hata wakati wa kiangazi utaendelea kupata baraka katika mikononi mwako. Hata wakati wa kiangazi utaendelea kukutana na mambo makubwa ya Mungu katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Utaendelea kukutana nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tufikirie wale ambao kwa familia zao, wale ambao wako na mbwa, tuseme mbwa moja ama wawili, tuseme hata kama ni mmoja, ambaye tunasema yeye ndiye anakulinda. Yeye ndiye anakulinda, mwizi akija nje atafukuza, kitu kibaya kikija atafukuza. Huyu mbwa wako anakula chakula, unamnunulia mifupa, unamnunulia chakula, vitu kama hizo. Tuseme kwa wiki unamnunulia mifupa ya shilingi 100 za Kenya au 200 za Kenya kwa wiki. Au niseme pesa za Tanzania 2000 au 1500 au 2000 za Tanzania, unanunulia mbwa wako mifupa akule apate nguvu aweze kukulinda, si ndio? Ni vizuri sana, sina shida na hiyo. Haya, Mungu amekulinda wiki mzima, unakuja kanisani, utatoa sadaka ya shilingi 10, shilingi 20. Hata tena unaimba vizuri sana, wiki mzima Bwana Mungu alikulinda vyema. Sasa wiki mzima amekulinda vyema, unakuja unampa shilingi 20, shilingi 10. Mbwa wako unampa chakula ya 100, 200. Sasa nani mkubwa hapo? Nani amekulinda vizuri? Nani amekulinda vizuri? Alikuwa huyu mbwa ama alikuwa Mungu?
Yaani hata chenye unampa Mungu, yaani kinakuwa wasiwasi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Inakuwa wasiwasi sana. Sasa huyu mjane, tujifunze kwenye huyu mjane siku ya leo kwamba kile kidogo ambacho unafikiria ni kidogo sana siwezi toa, hapo ndio Mungu anataka share yake. Hapo ndio Mungu anataka ukasimame na hiyo sadaka na ukamtolee. Kumbuka, Mungu ndiye anatuma watu kuja mbele zako. Yeye ndiye anakukutanisha na wahitaji hawa ambao wanahitaji usaidizi wa kwako. Sasa ni sharti uweze kusaidiana. Usianze kusema ni kidogo sitatoa. Hiyo kidogo toa, utashangaa jinsi Mungu atakavyokufungulia njia. Utashangaa jinsi chupa yako ya mafuta, jinsi ndoo yako ya unga haitaisha. Ujue ukiwa mkarimu, lazima Mungu akupe cha kuwa nacho mkarimu. Lakini ukiwa mchoyo, wewe ni mgumu wa kumtolea Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe kupitia kwa uchoyo wako unafanya mambo yanakuwa magumu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yanakuwa magumu. Sasa tujifunze kuwa wakarimu. Na nimesema Mungu anakujaribu wakati unafikiria ni kidogo sana. Hicho kidogo sana, kwa kuwa mkarimu, ndio kitafungua baraka, hautapungukiwa. Watu wachoyo hawaongezekewi. Watu wachoyo hawaongezekewi, wanabaki pale pale na uchoyo wao, na kila ambacho wako nacho watakula kiishe na wabaki bila. Tumsifu Yesu Kristo. Watabaki bila. Kwa hivyo tunajifunza siku ya leo, tunataka tusipungukiwe. Basi kuwa mkarimu, utaongezewa, utaongezekewa. Na msimu wa njaa, msimu wa hali ngumu ya maisha itapita bila wewe kuumia mahali popote. Utashangaa, utakuwa unasikia watu wengine wanalia, lakini unaendelea kuwa tu vizuri, kuwa na chakula kwa nyumba na maisha inasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Na sio wewe tu peke yako, pamoja na jamii yako. Kumbe ukarimu wako unaleta baraka hata kwenye jamii na familia yako yote. Sikia vile neno la Mungu linasema, basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Kumbe Eliya aliposema halikuwa neno lake, lilikuwa neno lake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu alikuwa amesema, tamuka hivi, sema hivi. Sasa wana Padre Pio, kila mmoja wetu tuangalie maisha yetu. Usiseme mimi sina. Usiseme ni kidogo sana siwezi toa. Haujui huyu nabii ambaye yuko mbele yako, huyu padri ambaye yuko mbele yako, haujui ni Mungu amemtuma ili kwa kumtunza yeye baraka unaongezekewa. Unga wako hautaisha, mafuta yako haitaisha. Wana Padre Pio, kwa njia moja nyingine mmesimama na kazi yake Mwenyezi Mungu kwenye parokia zenyu, kwenye huduma yetu kama wana Padre Pio. Naomba Mungu msipungukiwe, Ninawatamkia neema ya kuongezeka, neema ya kuongezekewa kazi ya mikono yenyu, pale ambapo mnatoa, kwa sababu hamtoi kwa sababu ni nyingi, ati tuko na nyingi tunatoa ya ziada. Hapana, mnajinyima kwa sababu ya kazi ya Mungu. Mungu na akawakumbuke, Mungu na akawaneemeshe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatamkieni neema ya kuongezekewa wakati mgumu mpaka kutakaponyesha, unga katika chungu na mafuta katika chupa isiishe. Mungu mwenyewe aendelee kutenda, kwa sababu Mungu tunamtumikia Mungu wa multiplication. Neema, the grace of multiplication to locate you people, ikawapate katika maisha yenu. Hiyo neema ya kuongezekewa ikawapate, ikawashike, muongezekewe katika hali zenu zote za maisha, msipungukiwe. Nimetamka hilo neno jinsi Eliya alivyotamka katika juu ya huyu mwanamke, natamka juu yenyu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa maana wewe ndio unatubariki, wewe ndio unatulinda na kutuongoza. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wanapadri Pio wote na wote ambao wanasikiliza hili somo. Na pia naachilia neema ya ukarimu, neema ya kusimama na kazi ya Mungu, na pia neema ya kuongezekewa. Mungu, kile ambacho watu wako wako nacho katika mikono, naomba wanapokutolea, wanaposimama na kazi yako, Mungu kakibariki, wasipungukiwe. Wakati hakuna mvua, wakati hali ni ngumu, wasikose chakula, wasikose karo, wasikose rent, wasikose cha kutumia katika maisha, kwa sababu hili ni taifa ambalo limesimama na kazi yako, limesupport mapadri, limesupport kanisa, linasaidia kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Mungu, tuondolee ile roho ya kusema ni kidogo. Tuondolee ile roho ya kukata tamaa kwamba imebaki tu hii tukule alafu tufe, kwa sababu hakuna matumaini ya chakula kingine. Tunakataa hiyo roho ya kukata tamaa, tunakataa hiyo roho ya kukata tamaa kabisa. Tunakutumainia wewe Mungu. Endelea kutuongoza, endelea kututetea katika maisha. Angalia kwenye sadaka ambazo tunakutolea kila wakati. Mungu, weza kukumbuka watoto wako wanakutolea sadaka kila wakati. Wakumbuke katika mahitaji yao, wakumbuke katika familia zao, wakumbuke katika mahali pao pa kazi. Mahali pao pa kazi pao mahali pa amani. Wasipigwe vita, wasidhulumiwe, milango ifunguke, baraka imiminike katika mikononi mwao. Baraka imiminike katika kazi zao, katika biashara, katika mashamba. Chochote ambacho mnashika mkimtolea Mungu, hapo mahali pasipungukiwe, muzidi kuongezekewa kabisa katika maisha. Na pia Mungu na akafungue milango zaidi, ili mambo mengi mazuri yake Mwenyezi Mungu yaendelee kutendeka katika mikononi mwenyu. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukiwaponyesha. Pia na watamkieni afya mzuri ya mwili na roho, mpate nguvu za kufanya kazi, ili baraka za fedha, baraka za maendeleo ziweze kuwa katika mikononi mwenyu. Na achilia uponyaji kwa wagonjwa wale ambao wasikii vizuri katika miili zenyu. Na achilia divine medication. Mungu ambaye mnamtumainia, Mungu ambaye mnamtolea kila wakati, akawaponye na kuwaregeshea afya. Fedha zenyu zisiishie maneno za hospitali na maneno za madawa.
Mnafunguliwa mwili na roho, mnafunguliwa mwili na roho. Uponyaji wake Mwenyezi Mungu utembee katika hizo afya zenyu, na kuvunja na kuharibu the spirit of sickness, magonjwa iwaachilie, na pia roho za hasara katika biashara, katika kazi, kule ambako mnafanya kazi mnaanza kukutana na hasara na hasara tofauti tofauti, na cancel hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Naomba kweli Mungu akawajenge, Mungu na akawajenge na kuwajenga kabisa. Endeleeni kupata nguvu, endeleeni kupata kibali, endeleeni kupata na baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mtakatifu Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tunaomba ukatuombee ili tuwe wepesi. Wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo wawe na roho ya uwepesi wa kila wakati wa kusimama na kazi ya Mungu, ya kusupport mapadri katika huduma ambazo wanatoa. Tusiwe watu wa kusema kwamba hii ni kidogo, hatuwezi kumtolea Mungu. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulijitoa kufanya kazi ya Mungu, zidi kutuombea tupate ushindi na tupate baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunaomba hiyo neema ya ukarimu. Tunamfuata Mungu ambaye ni mkarimu, ambaye alitoa hata mwanawe pekee kwa sababu ya ulimwengu. Hiyo neema ya kuwa mkarimu kama Mwenyezi Mungu iwe ndani ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana, muongezekewe na Mungu azidi kuwabariki.